Mzee alienda msikitini kuswali, kurudi kwenda kwa zizi la ng'ombe akapata ng'ombe hakuna. Na mi usiku nilisikia kweli ng'ombe ikipika kelele na nikafikiria kuna ng'ombe msichana hapa labda ndio inataka kuruka. Sasa sikumaliza nikaamsha mzee. Sasa yeye ndio vile aliamka tu asubuhi kwenda msikitini kurudi akapata ng'ombe hakuna. Sasa ile kutafuta tafuta ndio akakuja mtoni huku ndio akapata imechinjiwa pale, kuna nyama ingine imetupwa kwa maji hapo, vipande zingine zimeangushwa angushwa hapo, na ni uchungu sana. Naomba serikali na nyumba kumi, tafadhali tushirikiane, hii area yetu wizi imekuwa too much. Mi hata siwezi panda chakula kwa mtoni, kuku iwezi kaa kwa mlango, inaibiwa. Nyumba ndio hiyo nimejenga. Hiyo ng'ombe ilikuwa target yangu isonge niuze, iniletee milango na madirisha niweke kwa nyumba, niingie kwa nyumba. Sasa huyu mwizi amenirudisha nyuma.
Nashukuru polisi walikuja mpaka kwa mahali ng'ombe ambayo ilichinjiwa kwa mtoni. Nilifurahi, polisi walifanya kazi mzuri. Naomba wananchi tushirikiane. Bila ushirikiano hii wizi haiwezi isha. Na wewe ukijua kwamba we ni mwizi, tafadhali si tukikupata hatutakusamea. Polisi watakuja beba tu mwili yako wakipeleka huko. Kwa hivyo wache wizi. Tushirikiane wananchi, tushirikiane na kuanzia kwa Likuru, tuende kwa assistant chief, nyumba kumi na polisi. Najua bila ushirikiano hii wizi haitaisha. Vijana, kama we ni mwizi, tafadhali wache wizi. Na mimi na mwenzangu anaitwa Alfred Amambia, mimi ni Ruben Otiende, tulitishiwa kwamba hata tukaandikiwa barua kwamba sisi nyumba kumi ndo tumebaki, kwa sababu ile kazi tunafanya eneo ya Shakhambi mpaka Emusonga, kwamba watafanya nini, lakini sisi hatukustuka. Tukaambia hao kama wanaona wanaweza kuja kutuua wakuje tu, sisi hatuwezi ogopa, itakuwa siku yangu imefika ama siku yetu, kwa sababu kuna vitisho. Najua kama umeamua kazi ya kufanya, sisi tungekuwa watu rahisi, tungekuwa tumeacha hii kazi ya nyumba kumi, kwa sababu nimetishiwa, tumetishiwa mimi na Alfred Amambia kwa sababu hiyo kazi ambayo tunafanya sisi hatuwezi, hatupendi wizi. Mimi ukiwa mtoto wangu ni mwizi, mimi sitakusamea. Hizi visa zilikuwa zimeisha. Kulikuwa huko sehemu za Punjabu, walikuwa mahali kwa mapera walikuwa wanachinjanga ng'ombe. Alafu kwa miaka kadhaa hiyo visa area ya Shakhambi Musonga hakuna. Sasa ndio imeanza, hii ndio ya kwanza imeanza mwaka huu.
Hii kitendo imefanyika ni kitendo mbaya, haikutufurahisha. Na mwenye ametenda hii kitendo, Mwenyezi Mungu amlaani mahali yako. Sisi binadamu hatuwezi fanya kitu, lakini Mwenyezi Mungu anamulika yale amefanya. Hizi visa zimefanyika. Huwezi panda mboga, hata ukiwacha tu mlango wazi tu unaenda mtoni unashutukia kitu imepotea. Unashindwa dakika moja hii, huyu mtu alikuwa amejificha wapi? Tushirikiane, tuwe kitu kimoja. Na tukishirikiana tutashika hao watu, tutakomesha hii area yetu ya Emusonga mambo ya wizi hii.
Hello. Hey. Ndio namwambia ngoe kuja tu. Mkutane ama unyo.
Maji nyama
Niko ziko hapa Amba je.
Iko pale.
Wanataka kuchukua bibi.
Nakwambia hiyo. Wanafikianga tu wengine.
Weka tu chini.
Angechukua tena tunaye. Angechukua tena angeenda tunaye.
Ningekuwa yeye ningejua yeye ni akenda. Kuna
Juu ng'ombe mzima inakuwa na damu mingi sana.
Ime.
Hey, wamebeba matumbo yote.
Yote.
Walikumsaidia.
Baba ni bakora.
Angechukua tu hapo.